Tunaendelea kuchanja mbuga kwenye kipindi chako pendwa cha TUONGEE Asubuhi, na hivi sasa tupo kwenye kipindi cha mjadala, na tayari mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia kwa siku hii ya leo kwenda kuzungumza naye kwenye mjadala huu ameshawasili, na si mwingine ni daktari ama tabibu wa tiba za asili anayejulikana kama Dr. Mosi, na tunaenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiwasibu ama watu wamekuwa wakiishi nayo na yakiwasumbua katika kila siku, na tutazungumzia mivunjiko, tutazungumzia moyo kupanuka, tutazungumzia bawasili, tutazungumzia ugonjwa wa tezi dume, pia tutakupitisha kwenye presha, kisukari, nguvu za kiume, pingili za mgongo kusagika. Dr. Mosi atatuambia matibabu yake hapa, lakini pia ni namna gani wewe kama mtu ambaye umekuwa ukikumbana na hiyo changamoto unaweza ukapata matibabu kiurahisi zaidi. Karibu sana Dr. Mosi kwenye kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Karibu.
Nashukuru sana, habari ya kazi.
Salama kabisa. Unajisikiaje kwa siku hii ya leo?
Mimi si jambo kabisa, mzima kama unavyoniona.
Na kuona.
Yeah.
Jina langu ni Lilian Ruguga na ndiye ambaye nitakuongozea mjadala huu kwa siku hii ya leo. Na kwa kuanza tu labda Dr. Mosi, pengine unaweza ukatuambia kwa kiasi chake kwenye haya magonjwa ambayo leo unatamani kuyazungumzia, tiba zake zikoje, tukianza na ugonjwa wa mivunjiko.
Yeah, swala la mivunjiko hili tunafahamu katika hali zetu za kimaisha, kila siku wanadamu wanasafiri, wanakuwa na shughuli za hapa na pale. Sasa huenda uko safarini ama na kazi zako ama umepatwa tu na ajali yoyote uko umevunjika. Kwa hiyo unapovunjika kiungo chako chochote kile ndani ya mwili, haijalishi ni kichwa, mguu, mkono, mgongo, wewe njoo muone Dr.
Ndio.
Mosi, atakupa matibabu kwa usahihi zaidi, na ndani ya siku 21 ama wiki 3 basi unarejea vizuri na mambo yanakaa vizuri kabisa pasipo upasuaji wala kuwekewa kiungo chochote cha bandia. Kwa hiyo Dr. Mosi yupo na ana uwezo wa kukutibu mfupa wako wowote ule ndani ya mwili na ukakaa vizuri kabisa kwa usahihi na kwa muda mchache na ukarejea kufanya shughuli zako katika hali ya maisha tu ya kawaida.
Umezungumzia ndani ya siku 21 matibabu ya mivunjiko, pengine huwa inategemea ni mvunjiko wa aina gani, umetokana na nini?
Ndio. Mivunjiko hii ninachosema kidogo huwa kuna mapishano. Mapishano anayosema ni jinsia ya kike. Jinsia ya kike wao wenyewe wanawahi kupona ni kama wiki 2 pointi, lakini jinsia ya kiume kidogo huwa wanachelewa.
Okay.
Pia kuna watoto, mtoto hao wenyewe hawana jinsia, ni rika, yani mtoto ni mtoto tu na anawahi kupona kwa muda ambao yani kuanzia wiki 1 mpaka 2, ina maana wiki ya pili ile tayari anakuwa ameshaenda vizuri, na hata mazoezi yake unaweza kukuta anatembea, anarukaruka, anafanya shughuli zake, hata kama ni kandoka lita 10 au kitu cha lita 10 anabeba, basi na mambo mengine anakaa vizuri.
Mtoto ni mtoto tu.
Kwa hiyo wanadamu ama Watanzania wenzangu waje kwa Dr.
Okay.
Mosi, watapata tiba kwa usahihi vizuri na mambo yatakaa sawa sawa kabisa.
Kwa kiasi gani tu kwenye, kwa sababu nafikiri watu wengi ambao wanakuwa wanapata ajali na wakipata hii mivunjiko, pengine wanaweza wakaenda hospitali wakatumia muda mrefu au gharama kubwa. Kwako matokeo yakoje?
Gharama zinakuwepo, na si vyema sana kumweleza mtu kwamba mimi natibu kwa kiasi fulani, kwa sababu mimi natibu kulingana na tatizo mtu aliyopo nalo.
Okay.
Kwa hiyo anapokuja kwangu nitaona kwamba ana mivunjiko mingapi ama ana mvunjiko kiasi gani, basi ndipo nitachukua hatua kumfanyia matibabu. Yeah.
Okay. Labda tuzungumzie pia swala la kupooza.
Ndio.
Hili nalo linatibika kwenye tiba za asili?
Hili linatibika vizuri, tena linatibika vizuri bila shida yoyote ile. Umepata hali ya kupooza ama una stroke ya namna yoyote, haijalishi stroke yako labda isababishwa na ajali ama stroke yako ni ugonjwa tu kama ugonjwa ulikukuta, njoo kwa Dr. Mosi atakufanyia matibabu. Na hii mimi natibu ndani ya miezi 3. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 na kuhakikishia kabisa lazima utoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Aha, kupooza miezi 3, lakini mivunjiko umezungumza ndani ya siku 21.
Yeah. Siku 21.
Kwa hiyo hata nikikupa mwezi mmoja, ina maana siku 30.
Okay.
Lazima ndani ya huo mwezi uwe na mabadiliko makubwa na umeshaanza shughuli zako zingine. Hata kama ulikuwa huwezi kutembea, lazima uwe unatembea na mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Siku hizi tumekuwa tukisikia masuala ya tezi dume.
Ndio.
Kwako matibabu yakoje?
Hii inakuta baba wengi sana wanateseka, yani ishakuwa sasa hivi niseme ni janga. Kuta mtu ana maumivu, mwingine hata sehemu ya haja ndogo inamsumbua, anakuwa anapata hali ya shida shida na inampelekea kuwa na hali ambayo hawezi akajiamini sana kama mwanaume. Kwa hiyo nataka niwaeleze kabisa kwa Dr. Mosi tezi dume inatibika na kwa dawa asili kabisa. Pasipo masharti yoyote utatumia dawa, na hii tezi dume mimi naitibu kwa muda wa miezi 3, lakini ndani ya siku kama 28 mpaka mwezi mmoja lazima uwe umepata hali nzuri. Kama hata ulikuwa labda na hali ya kujisikia hali za maumivu sana, hali ambazo zilikuwa zinakubana zinakukosesha amani. Kwa hiyo ukitumia kabisa dawa ndani ya usahihi kabisa ndani ya mwezi mmoja, lazima uwe umepata badiliko kubwa na umeendelea na mambo yako. Lakini mpaka kufikia kupona vizuri kabisa, ninakupa miezi 3, tumia dawa yangu vizuri, utapata matibabu na afya njema kutoka kwa Dr. Mosi na utaniletea shuhuda. Haijalishi una umri gani, lakini unajua unasumbuka na tezi dume, njoo kwa Dr. Mosi atakutibu kwa usahihi na mambo yanakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo watu wenye tatizo lolote la tezi dume wasiogope, wamtafute tu Dr. Mosi. Mimi napatikana Mwanza, mje. Kama huwezi kumfikia Dr. Mosi, piga simu, atakutumia dawa popote pale ulipo duniani bila shida yoyote, na utapata afya njema. Hivyo
Haya matibabu yote ambayo unayazungumzia unatumia dawa za asili, mitishamba?
ya mimi tiba yangu ni asili, kwa sababu ninavyozungumza hivi mimi ni karama, na hii karama ambayo naitumia ni kile kipawa ambacho amenipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilijiendeleza. Kwa hiyo katika kujiendeleza nina utambuzi mkubwa sana wa kuweza kumshughulikia mwanadamu na akapata afya njema kwa usahihi.
Okay.
Ya, ndio maana nazungumza tiba za asili.
Siku hizi ukisema nataka kufanya biashara ya kuuza pengine vitu ambavyo vinaongeza nguvu za kiume. Mimi tu leo Lilian Ruguga nikasema natengeneza karanga, natengeneza pengine na mihogo, niwaambie tu wanaume kwamba hizi ukila zinaongeza nguvu za kiume, watu wengi watanunua. Sasa tuzungumzie hapa kwenye swala la nguvu za kiume.
Sasa hii swala kwanza, cha kwanza kabisa ambacho naweza nikawakumbusha leo wanadamu, Dr. Mosi afanye biashara, ila Dr. Mosi ni tabibu wa tiba asili.
Ndio.
Ni tabibu wa tiba asili. Wewe una upungufu wa nguvu za kiume, haijalishi kwamba ulikutwa na changamoto gani, ama labda ni hali yako tu ya kawaida ilikutokea, au ulipatwa na maradhi fulani ya kusababishia wewe kupoteza uhalisia wa wanaume wako. Kwa hiyo usiteseke sana, Dr. Mosi atakutibu vizuri, sio akupe dawa kwamba itakusogeza au ikubusti. Hapana, Dr. Mosi anatibu kama kutibu ya.
Kuna wengine ambao huwa wanatoa za kubusti.
Kwa hiyo Dr. Mosi anakutibu vizuri, hata kama labda misuli yako ilikuwa imelegea legea huko vizuri. Kwa hiyo Dr. Mosi anakutibu kwa usahihi kabisa na unakaa sawa sawa na mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hata kama ni baba upo nyumbani, basi unakuwa baba wa kujiamini kweli kweli.
Na hivi nguvu za kiume ni changamoto eh?
Yeah. Changamoto, kwani uelewi kama ni changamoto hii?
Mimi ndo nataka unielekeze.
Hii hali ipo kwa watu wengi, hii hali ipo kwa watu wengi, kwa watu wengi sana wa baba.
Ni rahisi kiasi gani matibabu yake
Kwa na hata tukiangalia kule mitaani saa zingine unaweza kusikia, wewe mwanaume goigoi, mwanaume hujiwezi, sijui mwanaume una vitu vitu gani. Hapana.
kwa sababu ya nguvu za kiume?
Sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo njoo kwa Dr. Mosi upate dawa, utibike hilo swala lako vizuri. Na dawa yangu mimi inaanza kufanya kazi ndani ya masaa 3 baada ya kuitumia, na itakujenga vizuri.
Na okay.
Kwa hiyo ukitumia kama mwezi mmoja ama ndani wiki 2 mfululizo, basi unakaa vizuri kabisa na hutosumbuka tena na tatizo la nguvu za kiume.
Na
Kwa hiyo baba wote ambao wanajua na changamoto hiyo waje tu kwa Dr.
ya nguvu za kiume ndani ya masaa 3.
Mosi, mambo yanakaa vizuri kabisa kuanzia masaa 3.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa labda tuzungumzie kuhusu pingili za mgongo kusagika.
Hii inawakuta sana, naweza nikasema hii changamoto naona inawakuta sana wakina mama. Kwa wakina mama hawa na wale watu ambao unakuta wababa wapo walikuwa wanafanya kazi ngumu, Lakini cha ajabu unaweza ukakuta hata ni kijana ambaye hajafikisha hata miaka 30, lakini anakutwa pingili za mgongo zimesagika.
Pingili za mgongo kusagika. Ndiyo.
Sasa unajua kabisa labda uteute wako umepungua ama pingili za mgongo zimesagika.
Okay.
Usiogope, njoo kwa Dr. Mosi. Dr. Mosi atakutibu kwa usahihi vizuri kabisa na utakaa vizuri, na baada ya hapo mimi nitakwambia rejea kule ulikofanya vipimo vyako ukapime, utanipa wewe mwenyewe shuhuda na mambo yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo kwa Dr. Mosi unapata matibabu ambayo ni bora na ni sahihi zaidi.
Okay.
Yeah.
Pengine urahisi wa hizi tiba ambazo umekuwa ukizifanya unakuwa wapi kati ya yule mtu ambaye ataamua leo hii kupata tiba mapema na yule mtu ambaye pengine atachelewa kidogo kupata hizi tiba za asili?
Iko hivi, ina maana kama hujapata tiba, ina maana ndipo unaendelea kuathirika na tatizo lako. Lakini pale unapomfikia Dr. Mosi, na hata kama utashindwa kumfikia Dr. Mosi, basi hakikisha Dr. Mosi akutumie dawa popote pale ulipo. Kikubwa tumekubaliana na umetoa anwani zako vizuri sehemu ulipo, basi Dr. Mosi atakupa matibabu na atakutumia dawa na utazipokea kwa asilimia zote. Kwa hiyo uaminifu kwa Dr. Mosi upo asilimia zote popote pale ulipo. Usione oh, labda mimi kwa kuwa niko mbali, Dr. Mosi sijui yuko wapi huko. Hapana, mimi natuma dawa kwa watu wote na mambo yanakaa vizuri kabisa bila shida ya namna yoyote. Nipo kwenye kipindi jamani, tutafutane baadaye, tutafutane baadaye, tutafutane baadaye.
Wameanza kupiga simu.
Yeah, tutafutane baadaye kidogo.
Haya,
Nipo kwenye kipindi.
Sawa, bado tunaendelea kuzungumza masuala ya tiba za asili kutokana na changamoto ambazo zinawakumba watu mbalimbali, na nipo na mtaalam wa tiba za asili Dr. Mosi ambaye yeye amekuwa akifanya hizi kazi kwa kipindi kirefu na kuwasaidia watu mbalimbali. Tunaendelea kujadili ni namna gani mtu anaweza akayafikia matibabu haya kutoka kwake Dr. Mosi, mtaalamu wa tiba za asili. Pengine Dr. Mosi, tukienda haraka haraka kidogo, katika haya magonjwa ambayo tumeyazungumzia siku hii ya leo, kuna magonjwa mengine tofauti na haya ambayo unayatibu?
Unajua kulingana na swala la muda huwezi ukaelezea vyote. Huwezi ukaelezea vyote, na sio kwamba dokta lazima kila changamoto uliopo nayo atafikia wakati ataigusia kwako. Hapana. Kwa hiyo kuna muda mwingine mpigie simu dokta, muelezee kile kitu ambacho kinakusumbua. Nitapata utambuzi mzuri na nitakusaidia kwa usahihi zaidi, ama nitakupa matibabu. Ya vitu kama hivyo.
Okay. Mawasiliano na eneo ambalo unapatikana, kwa sababu kuna mwingine anakutazama sasa hivi leo hii tuko hapa Mwanza, kuna mwingine yupo Shinyanga, kuna mwingine sijui yupo Dar, kuna mwingine sijui yupo Bukoba, anafikiria ni namna gani anaweza akafika kwenye ofisi ama kupata mawasiliano.
Ya, mimi napatikana Mwanza, Butimba sokoni. Namba zangu za simu hizi unaweza ukanipata kwa kawaida ama kwa WhatsApp ni 0764219747.
Unaweza ukairudia tena?
Ni 0764219747. Hii utanipata kawaida na hata WhatsApp pia utanipata kama labda upo nje ya nchi. Unanitafuta tu kwa WhatsApp pale, mambo yanakaa vizuri.
WhatsApp.
Kasoro saa 4 usiku huwa sipokei simu. Kwa hiyo muda wote wa mchana wewe piga tu simu, lakini ikiona imefika saa 4 usiku hapana, nakuwa kidogo nimepumzika ili kuendelea na mambo mengine na pia niende mbele za Mwenyezi Mungu ili mambo yakae sawa sawa.
Unakuwa na familia au umepumzika? Okay. Labda nirudie, nafikiri ni namba hii hii ambayo unakuwa unaitumia kila siku bila shaka. 0764 21 97 46. Ni sahihi?
47 mwisho.
47.
47 mwisho.
0764 21 97 47.
97 47. Au angalia kwenye skrini yako utaona namba ziko hapo chini ambayo inaishia 47.
Ukitaka naam,
Mpigie Dr. Mosi muda wowote. Hiyo namba unayoiona hapo chini ya skrini ndo namba ya kumpata Dr.
anakupata.
Mosi wakati wowote ule. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nakukaribisha sana. Mimi napatikana Mwanza Butimba sokoni. Kwa matatizo ambayo labda umeona mimi nimekwenda huku imeshindikana, nimezunguka huku imeshindikana, Kuna mambo mengi Dr. Mosi anashughulika nayo, sijui umepata ajali za moto labda tunajua nyumbani kwetu tuna watoto Na hao watoto pia nafikia wakati labda anatambaa, mama yuko pale kajisahau, sehemu simebinuka au sefuria mtoto kaungua, haijalishi ni mafuta, maji au jiko limebinuka.
Ndio. Akapata ajali ya moto.
Hebu mlete tu moja kwa moja kwa Dr.
Unashughulika nazo.
Mosi mapema sana. Na hii mimi nakwambia kuanzia siku 9 ngozi ile inarudi na mambo yanakaa vizuri kuanzia siku 9.
Okay.
Na ukipona hautaonyesha kovu lolote ama ulishapata athari yote ya moto ama uliwahi kuungua. Na ya hivi vitu mimi nazungumza kwa sababu nina shuhuda mbalimbali na ni mambo ambayo nimeyaishi nikiwa nayafanya.
Na ndio nilitaka tuzungumzie hapo katika tangu uanze kufanya huu utabibu kwa kutumia dawa za asili kwa watu ambao tayari umeshawahudumia mpaka sasa, matokeo yapo kwa kiasi gani?
Yeah. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu toka nimefanya hii kazi mpaka leo nikifikiria ni kama miaka 20 na inaweza ikazidi, maana hata enzi zile bado niko kule poli ama niko chini ya uangalizi sasa. Kwa hiyo ni na vitu vingi ambavyo lazima unajua kitu lazima uwe kidogo upo chini, huwezi ukatoka tu moja kwa moja upo juu.
Ulikuwa unafundishwa na wewe? Okay.
Kwa hiyo lazima uwe kidogo katika mafunzo fulani ama katika hali fulani. Baada ya hapo ndo utaenda unapanda hatua moja baada ya ingine.
Nyingine.
Kwa hiyo enzi zile mimi nipo kule mpaka leo hii. Kwa hiyo nina shuhuda nyingi na kwa Dr. Mosi sana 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 unapofika kwake. Usije ukashangaa labda umefika kwangu mimi kwa mara ya kwanza, haijalishi unatembea ama utembei, nikasema kwamba naomba nichukue clip kidogo ila kwa ridhaa yako. Nichukue clip kidogo kwa ajili ya shuhuda kwa baadaye. Na haya mambo maana unaweza usiamini.
Kuna mwingine pengine hapendi kuonekana.
Na hii hata watu
Kwa hiyo inawezekana kuna watu umewatibia lakini kwa sababu ya usiri hawajapenda pengine wachukue video.
lakini sasa mimi hata kama nitaamua kuposti kitu ina maana kwamba kwa ridhaa yako utapotaka Na sio kila labda kila mgonjwa lazima nifanye hivyo, hapana.
Na okay.
Kwa hiyo wewe njoo, inategemea.
Ni makubaliano.
Kuna wale ambao wanakuwa wako serious sana. Kwa paka watu wengine wanaweza wakafika, kweli huyu atamponyesha, sijui itakuwaje, mbona amekaa miaka mingi sana, mfano watu wa stroke. Kuna mtu anaweza kuwa wamepooza hawa.
Watu ambao wamepooza.
Mtu anasema mimi nimekaa miaka 10 na kitu huko, sijui miaka mingapi, afu nimeshatibiwa huku na kule na kule, itawezekana?
Itawezekana kweli?
Sasa mimi nakuhakikishia kabisa kwa Dr. Mosi anafanya hivyo vitu. Wewe umevunjika, sijui una stroke, fuvu la kichwa limekuwaje, njoo moja kwa moja. Huwezi Dr. Mosi kama utafikia wakati kiwango chake cha gharama, mimi naweza kukufuata hata ulipo na nikupa matibabu na mambo yakakaa vizuri kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo kikubwa mniombee tu kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kupata nguvu zaidi na Mungu aendelee kunibariki.
Katika hawa ambao umewahudumia na hizo shuhuda chache ambazo umezigusia hapo, namna ambavyo watu wanatibiwa na wanapona, kuna watu ambao wanatoka kwenye mikoa jirani pengine kuja ofisini na kupata matibabu.
Ya sio kwamba mimi kwa kuwa niko Mwanza, mimi mwenyewe ndio maana kuna watu wengi wanajua wako Dar es Salaam, wengine nakutana nao, wengine Arusha, wengine sijui wapi. Haya mambo kwa kweli watu wanatoka kila aina ya mkoa na Dr. Mosi anahudumia Watanzania wote. Haijalishi Mtanzania huko hapa ama huko nje. Maana mimi kuna watu wengine waliandikiwa kwenda kutibiwa sehemu zingine za jirani kule, lakini mambo yakashindikana. Mwisho wa siku akasema hapana, Dr. Mosi mbona ana uwezo tu mkubwa, hemu acha tumfuate. Na kweli Mungu anabariki katika matibabu unaompa na mambo yanakaa vizuri kabisa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo shuhuda zipo, usiogope. Mimi Dr. Mosi naenda kwa shuhuda na ndio maana nazungumza nikiwa najikubali, kwa sababu miaka 20 usijue sio kitu kidogo Yeah.
Sio jambo dogo. Kama ni mtoto ameshafika chuo. Miaka 20 sio mchezo ndugu yangu.
Sio kitu kidogo hicho. Kwa hiyo ujue ndio hivyo, najiamini sana.
Okay, sawa.
Yeah, na namshukuru Mungu tu kwa hilo nzuri.
Labda asante Dr. Mosi. Labda kwa kumalizia, kwa sababu muda umetutupa mkono kidogo, wakati tunawahi kufanya mjadala mwingine hapo na dakika 30, una neno la kumwambia mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa?
Mtazamaji ninaoweza kumweleza ama anaweza kuniona hapa tukiwa kwenye kipindi, naomba usijikatie tamaa. Hata kama umeugua namna gani, umekwenda huku na kule imeshindikana, hemu njoo tu kwa Dr. Mosi. Dr. Mosi atakupa matibabu ambayo ni sahihi kabisa, haijalishi hata kama kuna vitu ambavyo sijavizungumza hapa, ni kwa sababu tu ya muda na siwezi kufikia changamoto za kila mmoja, kwa sababu hii tunaifahamu jinsi ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo njoo kwa Dr. Mosi ama chukua namba yake ya simu hapo kwenye screen yako unayoiona ambao ni 0764219747.
Ipo hapo.
Nipigie muda wowote kasoro usiku. Njoo kwa Dr. Mosi. Kama huwezi kumfikia Dr. Mosi atakutumia dawa Popote pale ulipo, kama utahitaji Dr. Mosi akufikie, pia nitakufikia. Kwa hiyo hakikisha kabisa unapata afya njema kwa dawa asili, na dawa zangu mimi hazina maagano na kitu chochote. Ni dawa ama ni tiba kama tiba mtu.
Ni kuna watu wanaweza wakawa wanashtuka mambo ya asili haya.
Oh, sijui, Hii mimi nasema kwamba tunarejea Eden, maana tunaporejea Eden tunapata vitu vyetu vya asili. Yeah, na ndio maana mimi nazungumza kwamba hii ni karama ambayo nimebarikiwa na Mungu. Yeah, kwa hiyo na mimi mwenyewe Dr. Mosi mnavyoniona, bila Mungu sifanyi chochote ndugu zangu. Kwa hiyo njoo nikupe matibabu upate afya njema na mambo yaende sawa. Yeah.
Asante sana Dr. Mosi. Mtazamaji, huyo ni Dr. Mosi ambaye tulikuwa naye hapa tukifanya mjadala tukizungumzia matibabu kwenye tiba za asili, na miongoni mwa magonjwa ambayo tumepata nafasi ya kuyazungumzia siku hii ya leo ni pamoja na mivunjiko ambayo anayatibu, moyo kupanuka, tumezungumzia kupooza ama stroke, tumezungumzia masuala ya tezi dume, tumezungumzia pressure, tumezungumzia kisukari, tumezungumzia pia matibabu ya nguvu za kiume, bila kusahau pingili za mgongo kusagika. Langu jina ni Lilian Ruguga, lakini pia kwa upande wa Dr. Mosi kama ambavyo namba zimewekwa hapo chini, unaweza ukampigia muda wowote pale ambapo unahitaji huduma hii iweze kukufikia, ama pia pengine kuna mtu ambaye unamfahamu na unahisi matibabu haya yangeweza kumfaa. Asante sana, tuende mapumziko na tukirejea tutaenda kwenye mjadala wa pili kwa siku hii ya leo ya Ijumaa.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena, Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa.
Kipi cha haraka utajua wewe?
Mapenzi,
Ni wasimbe story ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
Ukatili,
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Kaa chini mshenzi wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako unaofanya huko.
Ni mke wangu alali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni
Hata wana wa Israeli
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma.
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo Ijumaa saa 4 na dakika